Tuko nyumbani. So thank you very much, my brother. Hapa tuko na timu yetu, tuko na Johnson Sakaja kwanza. Huyo jameni, huyo Sakaja ni mwenzenu, huyu muungwana. Tuko na Muchiri ambaye ni deputy governor wetu wa kwa mapenzi ya Mungu. Tuko of course na senior wetu ndugu yetu Musalia Mudavadi ako pamoja na sisi, ndiye ametushikilia sisi wote. Yeye ndiye anapanga mambo, wakati tunaomba kura anatupanga. Na tuko na mama miradi Millicent Omanga Nyaboke. Niko na mbunge wetu Mwafrika ambaye anaomba kura pande hii. Niko na ndugu yangu Mheshimiwa John Njoroge wa hapa Kasarani. Niko na mbunge wetu wa kutoka Kikuyu Kimani Ichung'wah hapa. Na niko na Francis Mureithi ambaye anatafuta kiti ya ubunge kule Embakasi. Na niko na wale wanatafuta viti ya MCA. Hebu simameni tuone wote hawa, jeshi kubwa, hawa wote wanashiriki pamoja na sisi. Pengine nitampatia Sakaja ndiye anajua which wards. Can you just announce them?
Asante sana. Bwana asifiwe. Acha nita nao tunaanza na MCA wa hapa mtarajiwa anaitwa Gacheri Agnes Gacheri. Alafu ukienda hapa chini Zimmerman tuko na Kimani Mugo. Hapa Githurai tuko na Dionysius. Wametoka kwa soko ya mawe ya Githurai. Tuko na Dr. Clement kutoka Kahawa West. Tuko na Eutychus kutoka Kahawa. Hao ni Roysambu. Alafu tukuje Kasarani, tuko na Jasho wa Kasarani. Tuko na mnaweza kuja pande nyingine ndio wawaone. Hawa wengi wanatoka kwa hizi constituencies. Tuko na General Sam Kago kutoka Mwiki. Tuko na Mheshimiwa Kwenya kutoka Nairobi Central. Tuko na Ndocho Kia Michael. Tuko na Mofaya wa Kayole Central. Hapa kuna watu wa Kayole. Naona wamefurahi. Tuko na Senje ya wapi? Ann Makawa. Na hao wawili mji sasa na huyu ni Njeri? Yes, Njeri pia ametoka hapa Roysambu. Karibu. Njoo karibu. Kuja niambie jina. Dorcas. Oh, Dorcas Mugereri, si ndio? From Embakasi North. Asante sana. Kuna mwingine? Yes, Kahawa West, eh? James Mwangi Maina from Kahawa West. Huyu Embu. Oh, huyu ametoka Embu. Pia yeye ni MCA wetu, karibu sana. Lakini ungekuwa Embu ground uombe kura. Yes. Eh? Michael Kitwa Zimmerman, chama gani? Chama cha Kazi kutoka Zimmerman. Asanteni. Huyo wa Embu anasimama women representative. Embu County, yes. Kipipiri. Na jina Solomon ako independent kutoka Kipipiri. Hao ndio tuko nao na Your.
Excellency, just allow me niseme tu asanteni kwa kanisa, tunawashukuru. Leo ni siku ya kushukuru Mungu. Hii safari mnajua haijakuwa rahisi na mmekuwa mkituombea. Mmeona yale ambayo Deputy President amepitia, yale ambayo mimi nimepitia. Leo asubuhi nikisoma Biblia, nilikuwa nimesoma hadithi ya huyu jamaa alizaliwa akiwa kipofu. Na wakauliza ni kwa nini alizaliwa kipofu? Ni kwa sababu ya dhambi ya baba yake ama ya mama yake? Lakini wakasema it is for the glory of God to be seen in that person. Ile safari ambayo tumepitia ni kwa sababu ijulikane, kwa sababu ingekuwa rahisi sana kama Deputy President angekuwa hana changamoto, kutoka Deputy President tu aende tu aslide akuwe rais. Ni kweli? Hata mimi ningekuwa tu hivyo tu, juu alianza kusema nilifika class 2. Lakini ile mambo tumepitia ili ijulikane vile inasemekana kwa Biblia Zekaria 4:6 that sio kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, na tutakaposhinda, all the glory will go to God in heaven. Dunia na umetuinua. So asanteni sana na Mungu awabariki.